Evening, I want us to look at taking advantage of God's mercies. Taking advantage of God's mercies is our subject this evening. On Sunday, tulitazama at the catalyst, at the activators of God's mercy. We shall continue that subject on Sunday. Kule kwa radio, we are looking at the applications of the mercies of God. At what points do the mercies of God intervene? In which dimensions do the mercies of God appear? And we have been studying these things katika Ujuzi jana, leo, and we thank God even for tomorrow's message. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesterday we saw in the radio that the mercies of God are there for our restoration. They can, when we have nothing to do, there are things we have lost in life. There are things that we have lost in life, and these messages are being posted. I thank God for the IT team. The messages we are preaching on Ujuzi Radio, I'm seeing them on our WhatsApp group. So you can just go there, relax, and listen to those messages on WhatsApp. In our church WhatsApp group, they are there. Praise the name of the living God. Hallelujah. So let's this evening look at the taking advantage of God's mercy. How can we take advantage of God's mercy? Because mkono wa huruma wa Mungu ni wa kutusaidia kufika mahali ambapo kwa nguvu zetu hatuwezi kufika. But remember, you cannot benefit from what you do not know. You cannot benefit from what you do not know. Kama haujui kuna daktari mahali anaweza kukusaidia, unaweza kufia kwa kliniki ya kijiji just because you do not know there is a doctor somewhere who can help me. So there is power in knowledge. If we do not know the advantages in the mercies of God, then we shall not lay a claim on the mercies of God. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says in Hosea chapter 4 verse number 6 that my people are destroyed for lack of knowledge. My people are destroyed for lack of knowledge. Kuna watu wengi sana wanaishi kung'ang'ana wakisema mimi pasa sitaweza kuendelea kutoka hapo, maana ndiyo pesa zangu zinafika hapo, ndiyo nguvu zangu zinafika hapo, ndio uwezo wangu unafika. But I want you to know today that beyond your ability, there is the hand of the mercies of God. There is a point where God reaches with us. Na anajua hii hata tuking'ang'ana namna gani hatutaweza, na hapo ndipo Mungu anaitwa Mungu wa huruma. Praise the name of the living God. So we need to take advantage of the mercies of God. We need to take advantage of the mercies of God. We need to take advantage tujue ya kwamba God is merciful. That where I cannot reach by my strength, the mercies of God. Yani katika kung'ang'ana kwangu Mungu atanihurumia niweze kwenda zaidi ya mahali naweza kwenda. The mercies of God. Jonah chapter 2 verse number 8. Jonah chapter 2 verse 8 in New King James Version. John chapter 2, Jonah, not John, but Jonah chapter 2 and verse number 8. Those who cling, no, I say New King James Version. New King James Version. Those who regard worthless idols forsake their own mercy. Those who regard worthless idols, they forsake their own mercy. There is mercy that is supposed to be for us. But if we cling to other things, what is clinging to idols? Ni wakati ambapo unashikilia vitu zingine, unashikilia vitu, unashikilia watu, unashikilia kitu fulani ambacho hakiwezi kukusaidia. Na maandiko inasema wakati uko na vitu zingine za kushikilia, you forsake God's mercy. Amen. God wants us to reach a place, mahali ambapo ndani yetu tunajua ya kwamba hatuna mwingine awezaye kutusaidia. That is when you can take advantage of the mercies of God.
The Bible says if you cling to worthless idols, if you cling to worthless idols, you will forsake the mercies of God. Hawezi kuwa na miungu umeshikilia na huruma za Mungu zifanye kazi kwa maisha yako. Hawezi kuwa na vitu umeshikilia na huruma za Mungu zifanye kazi kwa maisha yako. Mungu anataka mahali ambapo umefika. If you shall access the mercies of God, it is when you reach a place, mahali ambapo unamwambia Mungu, usiponisaidia ujue mimi sina mahali pa kwenda. It is only you, God, that is able to get me out of this situation. You apply the hand of the mercies of God. And I pray that this month somebody shall be helped by the mercies of God. Yani tufike mahali Mungu aone tumelia, mahali ambapo tumefika, waliostahili kutusikiliza hawatusikilizi, and we tell God, have mercy on me, oh God. Let's go to the text that we had on Sunday in Matthew chapter 15 and verse number 21. Matthew chapter 15 and verse number 21. The Bible says, then Jesus went out from there and departed to the region of Tyre and Sidon. And then behold, a woman of Canaan came from that region, and they cried out to him, saying, Have mercy on me, O Lord, Son of David. My daughter is severely demon possessed. Verse 23. But he answered her not a word. And his disciples came and urged him, saying, Send her away, for she cries out after us. But he answered and said, I was not sent except to the lost sheep of the house of Israel. 25. Then she came and worshipped him, saying, Lord, help me. 26. But he answered and said, It is not good to take the children's bread and they throw it to the little dogs. And she said, Yes, Lord, yet even the little dogs eat the crumbs which fall from their master's table. Then Jesus answered and said to her, O woman, great is your faith. Let it be to you as you desire. And her daughter was healed from that very hour. We are using this same text to look at the attractors of the mercies of God. And I want us to look at the same text in a different dimension to see how we can take advantage of the mercies of God. How can we take advantage? What is necessary for us so that we can benefit from the mercies of God? Maana they are new every morning. They are abundant in our lives. Tumeona katika lunch wa leo ya kwamba by the mercies of God we can have a second chance where we failed last time. How can we take advantage of the mercies of God? How can we take advantage of this mercy? Kwa sababu ni hasara sana tukae na Mungu aliye na uwezo wa kutuhurumia, lakini bado tuishie mahali ambapo wengine wanaishia. I pray for us today, may we take advantage of the mercies of God. I say, may we take advantage of the mercies of God. If we do not have knowledge, number one, that is where we are. How to take advantage, number one, is knowledge of the mercies of God. Tunastahili jambo la kwanza kujua ya kwamba Mungu ako nazo huruma. If we do not have that knowledge, kama hatuna ufahamu, kama hatujui ya kwamba Mungu ana huruma, we cannot take advantage of those mercies. Kama hatuelewi, kama hatujui ya kwamba Mungu ako na huruma, we shall not lay a claim on the mercies of God.
You cannot demand from me something that you do not know that I have. Hauwezi demand kitu kwangu na haujui kama niko nacho. Unaniuliza kile kitu ambacho unajua niko nacho. Kama hatujui ya kwamba Mungu anaweza kutuhurumia, hatutamwambia Mungu hatuhurumie. That is why we are going through this month in the teaching of the mercies of God, so that we can know, so that we can be convinced, so that we can have beyond in doubt that God is merciful. Ya kwamba wakati ambao tumefika mahali hatuwezi jisaidia, mahali ambapo tunataka kwenda, but we have no ability to reach there, we can lay a claim on the mercies of God. We can lay a claim on the mercies of God. Tutamwambia Bwana nihurumie. Peter alipoitwa na Yesu akaambiwa njoo kwa maji, akaanza kutembea juu ya maji. Maandiko inasema alifika mahali akaona mawimbi, akaona mawimbi ndiyo hiyo inapigana, inakuja. Maandiko inasema Peter aliogopa, lakini katika uoga wake Peter alijua ya kwamba Yesu anaweza kunisaidia. Wapendwa, tunahitaji kuwa na knowledge that God is able to help us. If we do not know that, we cannot pray. If we do not know that, we cannot take advantage of it. So the first thing we need for us to take advantage of the mercies of God is to be knowledgeable of the mercies of God. Know that God is merciful. Yesterday I spoke in radio on the mercies of God for restoration. Jua ya kwamba huruma za Mungu ziko na uwezo wa kukurejesha. Kama haujui ya kwamba Mungu ako na uwezo kupitia mkono wake wa huruma wa kukurejesha, you will not lay a claim on the mercies of God. It is because of the knowledge I have that when we are faced in a difficult situation as a church, I come and say, God, we have nobody to help us, but your mercies are new every morning. Even today, we can receive your mercy. Even today, we can be helped by your mercies, oh God. May you be knowledgeable of the mercies of God. That is why in the lunch hour meetings, I'm teaching on how, on areas, on the applications of the mercies of God, so that you can know how to apply them in your life. That when you are fallen, there is a God who is merciful. Praise the name of the living God. Number two, so for you to take advantage of the mercies of God, you need to know how to access the mercies of God. You need to know, unastahili kuelewa ni nini nitakavyofanya niweze kufikia hizo huruma za Mungu. Huyu mama alijua ya kwamba Yesu atanihurumia. Number one. Number two, alijua ili kwamba niweze kufikia hizo huruma za Yesu ni lazima nifike mahali alipo na nimulilie. Amen. That is why we are learning on Sundays. How do we catalyze? How do we quicken the mercies of God upon our lives? You need to know how to access them. You need to know how to approach them. You need to know how to reach where they are. You need to know the key that releases the mercies of God. You need to be knowledgeable. How can I access the mercies of God? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa watoto wadogo, baba yetu alikuwa anafanya kazi mbali na hakuwa anakuja nyumbani haraka. Sometimes tungemaliza wiki hatujamuona, wiki mbili. Saa ingine anakuja usiku tumelala na anaondoka asubuhi tukiwa hatujaamka. So tulikuwa tukikaribia Christmas, tunaitana na ndugu zetu, tulikuwa wote karibu karibu wote tuko hapo jikoni tukiwa watoto.
So tunaanza kufikiria tutafanyaje ili kwamba baba yetu aweze kutununulia nguo, kwa sababu ni Christmas inakaribia, na mzee saa ingine hata ajui kama nguo zetu, kama tunahitaji nguo za Christmas. So inabidi tufikirie ni nini tutafanya ili kwamba tuweze kufikia the mercies of our father, atununulie nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaambiana na ndugu zangu, leo vile tutafanya, tutaenda tuvae zile tunguo tundogo kabisa, tudogo kabisa. Alafu yule atasikia mzee akiingia, maana alikuwa mlevi miaka hiyo, yule atasikia gari amepaka hapo, anaingia atuamshe. So vile tulivyo tutaamka twende tumngojee. Zote tumevaa tu trouser, tumefika hapa. Na usiniulize nani alikuwa anachora hiyo michoro. Hey, sote tumevaa tu trouser tuko nusu hapa na tushati tunatufinya hata hatufungani. So tunapanga, tunasema leo tutakaa hapa zote, hata kama hatasikiliza mmoja, tutakaa hapa zote, lazima atatusikiliza. So tukisikia mzee amepark gari hapa, zote tunaamshana, we amka amka amka, tunaenda tunaanza kumwambia daddy, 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 angalia, angalia nguo daddy, maana hajui zile kama tuna zingine hata hatuonagi. So hajui kama tuna zingine. Tunamwambia daddy, unajua ni Christmas, unajua Christmas ndio hii, hebu ona shati yangu, hebu ona trouser yangu. Tunampigia kelele, mzee anakosa appetite ya kula chakula. Aita mama, anamuuliza mama, hii ndio nguo ya watoto? Mama yetu naye alikuwa mjanja, anamwambia hey, hizo nguo ndio nguo za watoto wako. Hey, tutanunuliwa nguo. What am I saying? We need to know how to access the mercies of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua how to access the mercies of God, hautawahi kuzifikia. Haleluya. Jua ni nini unaweza kufanya ukazifikia huruma za Mungu. Mtu ambaye hakuwa ameokoka anaitwa Kornelio. Yeye alijua matoleo yake, sadaka zake zitaguza Mungu. Halo? Kuna watu wanaweza kulilia Mungu mpaka Mungu akose amani, aseme huyu. Nakumbuka ule mama wa Luke chapter 18 analia mpaka Yesu mwenyewe anasema, na itakuwaje Mungu akose kuwapa kile ambacho watu wanamuitisha wakilia namna hii usiku na mchana? Yaani yule mama alifanyika an example of crying. Jua ni nini unaweza kufanya mpendwa, ufikie huruma za Mungu. Maana utaona mwingine analia, machozi inateremuka kama mto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe useme hata mimi nitaenda kulia, hata mimi nitaenda kulia, hata mimi nitaenda kulia. Kama umezaliwa mahali chairman amezaliwa, ukijaribu kulia haitoki. Kama yako haitoki, tafuta njia ingine ya kufikia Mungu. Salimia mtu mwambie, tafuta njia ile utafikia nayo Mungu. Tafuta njia, maana kuna watu wakilia utawahurumia, na kuna wengine wakilia ni kama wanacheka. Usiseme huyu ni kulia analia na mimi hata nianze kulia. Wewe ukilia hata tunafurahi, tunaona ni kana kwamba kuna kandrama una act. What do you do to touch God? Bwana Yesu asifiwe sana. What is that that you can do to reach out to God? What is it that you can do to reach out to God? Bartimayo alijua ya kwamba kile mimi nitafanya nimfikie Yesu ni kupaza sauti hapa niseme, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Huyu mama alijua kile nitafanya nifikie huruma za Yesu ni kwenda kwake nimwambie mtoto wangu ni mgonjwa. Yule mama aliyegonjeka miaka 12 alijua kile nitafanya ni vazi la Yesu, nitaenda niguse na mimi nitapona. What is your access to the mercies of God? What do you do to reach the mercies of God? You need to have understanding Hapa hii ndiyo njia naweza kupitia nifikie Mungu wangu. We are not all gifted the same. We cannot all pray. It is my prayer that we know how to pray. But I have come to know we will not all be able to pray the same. Nilikuambia vile nilisoma kitabu ya mtu ambaye aliomba for 72 hours continuous. 72 hours continuous. 72 hours. 1, 2, 3, 72 hours. Bila kutoka mahali alipo kwa maombi. Mimi nikasema hata mimi nitaomba. My friend, niliomba. Niliomba, niliomba. Nikimaliza nikaangalia saa, nikaona ni masaa mawili na kitu hivi imeisha. Yaani nikauliza kuna mengine 70. Wacha nikafanya kazi nyingine nitarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini unafanya so that you can access the mercies of God? Hallelujah. Ni nini utafanya? Those who cling to worthless idols, they will never access the mercies of God. What is that that I can do so that I can touch God? People will testify. Na hapa ndio watu wengi hupotelea. Wengi wanasikia mtu akisema, mimi nilifunga siku 73 nikamwona Mungu na macho. Wanafunga, wanakonda, wanaisha, bado maisha inaendelea. Wakimaliza zile shinda ziko pale pale, zimewakondolea macho. Am I talking to people in the house of God? Please let us know, what can I do to access the mercies of God? Sometimes maybe by helping the poor, you access the mercies of God. Maybe by feeding somebody who has no food, you access the mercies of God. Hallelujah. What can I do to access the mercies of God? We need to have knowledge. Ni wapi ninaguzanga Mungu? Ni nini katika maisha yangu huwa inaguza Mungu? What can I do so that God can have mercy upon my life? Number 3, going quickly because of time. For you to take advantage of the mercies of God, you need to have understanding of the effects of the mercies of God. You will never claim them. Hautawahi kudai huruma za Mungu mpaka ujue the impact they can cause in your life. I was thinking this day as I was coming here of how I can compile a book on the mercies of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Because the things I'm teaching you, I've not read from anywhere. I was thinking, I think I can write a book on the mercies of God. Maybe the next book I write should be on the mercies of God. Bwana Yesu asifiwe sana. How can you take advantage? It is by knowing the effects of the mercies of God. Yule mama alijua kama nitapata huruma kwake Yesu, maisha yangu yamebadilika. Pengine huyu mtoto amegonjeka for long. Pengine huyu mtoto amefanya huyu mtoto akateseka. Huyu mama amehangaika. Huyu mtoto ako na mashetani. Huyu mtoto ako na mapepo. Pengine mama hawezi enda kazi kwa sababu hawezi muacha peke yake. Pengine lazima akae pale ili amlinde kwa sababu anasumbuliwa na mashetani. Hawezi enda kibarua. Mama alijua, if only Yesu anaweza kunihurumia, aniponye huyu mtoto, basi maisha yangu yamebadilika. If you shall take advantage of the mercies of God, then you need to have understanding of the effects of the mercies of God over your life. Jua ni nini huruma za Mungu zinaweza kufanya katika maisha yako. Kama haujui Mungu akikuhurumia kile anaweza kufanya, you can never claim that mercy over your life. Ni vyema uelewe kama huyu mama, If I can access God's mercy. Bartimayo alijua, if I can access Jesus' mercy, nipate kuona hapa sikai tena. Hapa hii kiwanja sitakaa tena. What can I do? I access his mercies and my life will change forever. I want to tell you, you cannot access God's mercies and you remain the same. Kuna vitu zitabadilika. Watu wataona ukiishi maisha ambayo ni zaidi ya mshahara wako. Watu wataona ukikaa katika njia ambazo ni zaidi ya uwezo wako. Why? Kuna mkono wa huruma za Mungu inakusaidia. You have gotten inside the mercies of God. So where others are struggling, the mercies of God are helping you. And I pray for us today, may we realize the effects, the impact of God's mercies upon our lives. Ya kwamba yale hatuwezi, huruma za Mungu zinaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. When you know the effect of God's mercies, you shall seek them. You shall trace the attractors of the mercies of God that we are learning on Sundays. You shall do everything you can to access His mercy. Kwa sababu unajua Mungu tu akinihurumia, Mungu tu akinihurumia, maisha yangu yamebadilika. Unajua Mungu tu akinihurumia. That is why we spoke of prayer on Sunday. Mungu tu akinihurumia. Yaani unaomba kwa imani, ukijua what I need ni Mungu tu anihurumie, maisha yangu yabadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you know there are people you can meet in this life and your life changes? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu anatafuta mbinu yoyote. What can I do? Wale ambao ni wanagombea viti, wale ambao hugombea viti za kisiasa, kama wako huku kwa kijiji akina MCA, wale wanatafuta viti huku chini chini. You know what they are doing now? Unajua kile wanafanya saa hii ni kutafuta vile wanaweza fikia vigogo wa vyama vya kisiasa. Wale ambao mtu atakanyanga Nanyuki aseme hapa kwa chama chetu we have endorsed so and so katika mji huu. Anajua if only he can access that person, yeye hapa atapita. Bwana Yesu asifiwe sana. He knows the effects. He knows the impact ya mtu kusimama hapa aseme fulani wa fulani Nanyuki tosha. Hapo maisha yake inabadilikia hapo. Amen. How about us when we are seeking God? How about us when we are praying? Wapendwa, tunahitaji kutafuta na kuomba Mungu tukijua if only we access the mercies of God, maisha yetu yamebadilika. Kuna vilio hatutalia tena. Huyu dada anaitwa Mary, ndugu yao amekufa, anaitwa Lazaro. Yesu anakuja kuwaona, anatembea polepole, anaenda anamwambia Yesu, kama ungelikuwa hapa Yesu, ndugu yetu angelikufa. Yesu anaendelea kutembea, anamwambia usijali, I am the resurrection and I am the life. Mdada anaanza kusikia kuna kitu kinaingia hapa, wanatembea, anamwambia yes master, I know that my brother will rise again on the last day. Wando wanazidi kutembea, wanafika kwa kaburi la Lazaro ndugu yao. Yesu anasema ondoeni ili jiwe hapa. Mary akajua leo ni leo, bora Yesu ametoka kwao, amefika hapa kwetu, maisha yetu yatabadilika leo. I want to tell you, you cannot access God's mercy and you remain the same. How I pray that in our walk, katika mambo tunayoyafanya, katika njia tunazotembea, wacha kwa mambo yote tufanye bidii zote tufikie huruma zake Mwenyezi Mungu.
Mungu akituhurumia, kesho katika lunch hour nitakuwa na share on the mercies of God in the battlefield. The mercies of God in the battlefield. Yaani Mungu akikuhurumia, wanaweza kuja kwa njia saba, lakini huruma zake ziseme huyu atakufia hapa, huyu nitamsaidia, huyu nitampigania, si kwa sababu ya silaha alizo nazo, lakini ninamhurumia. When we realize the effects of God's mercies, we shall seek to receive them in our lives. And lastly, number 4, what else do we need to know so that we can take advantage of the mercies of God? We need to know that the mercies of God will work in everybody's life that it qualifies. There is a qualification to receive the mercies of God. That is what we are learning on Sunday. Ya kwamba haujabaguliwa. Haujabaguliwa. Huyu mama maandiko inasema ni Mkanaani. She is not a Jew. Yeye ni Mkanaani. Lakini huruma za Mungu ziko na uwezo wa kufikia mtu ambaye sio Muisraeli. Sema amen kama unanisikia. Know that the mercies of God can reach you. Amen. Watoto wanapoingia kwa mtihani, hakuna mwenye anaambiangwa wewe lazima utapita na wewe lazima utaanguka. Hapana. Kupita mtihani is possible for all of them that are in the school. Praise the name of the living God. It is good for us to know, as the children of God, it is possible for every one of us here today to receive the mercies of God. There is nobody who has an advantage of the other when it comes to receiving the mercies of God. What is necessary is what we are learning on Sunday morning. What do I need to do? If you do what you are supposed to do, you will access the mercies of God. If you have faith that Abraham had, you can live the life that Abraham lived. Am I talking to people in the house of God? That is why when we ask for the Holy Spirit, just like the disciples of Jesus asked for the Holy Spirit and they were filled. Hata sisi leo tukiomba hivyo hivyo, maandiko inasema hata sisi tutajazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu vitu za Mungu ni za kupeana kwa yeyote yule ambaye atafanya kinachostahili kufanyika. You can access the mercies of God. You can reach the mercies of God. They are not for certain special group of people. Nikisema Mungu alinihurumia wakati tulikuwa wa kuangamia, wakati tulikuwa tusiwahi kuwa na kitu, wakati tulikuwa tusionekane na nyuki, Mungu akanihurumia. Kama Mungu alituhurumia sisi, I want to tell you, hata wewe Mungu anaweza kukuhurumia. Huruma zake Mwenyezi Mungu ni za kila mmoja. Kile ambacho kinahitajika ni ufanye kile kinachohitajika kufanyika, and you will access the mercies of God. Bartimayo hakupona kwa sababu ya jina Bartimayo, alipona kwa sababu alijua akimuita Yesu atapona. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua if I do this, I believe. Hata kama mwingine naye angejua I can access the mercies of God. Aulize Bartimayo ni kuitana aliitana, na mimi ni nini ninaweza kufanya hapa? Hata yeye angefikiwa na huruma za Mungu. Mungu hanihurumii kwa sababu mimi ni mchungaji. Ananihurumia wakati ninafanya kile nastahili kufanya to access the mercies of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu hakuhurumii, hanihurumii kwa sababu nasimama mbele yenu. Ananihurumia kwa sababu ninafanya kile ninastahili kufanya kufikia huruma zake. You can also do what you are supposed to do and you access the mercies of God and you take advantage and you receive the benefits of the mercies of God. And this is my prayer for us this month, that we shall access the mercies of God. Salimia mtu mwambie, may you receive the mercies of God. Tha cia Ngai. Inaitwa tha cia Ngai, si ndio? There's a lady who called me today. Akaniambia ako Ndaragwa. Akaniambia, "Askofu, nimesikiliza injili tangu uanze mwezi huu. Igũrũ rĩa tha cia Ngai." Hey! Nikajua hiyo ndio mercies of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Kama akiwa Ndaragwa anapokea huruma za Mungu kupitia kwa redio, wewe uliyekaa hapa, you shall receive more mercies from the Lord. I say you shall receive more mercies of God in the name of Jesus. May you this month and this year live under the mercies of God. I say may you this year live under the mercies of God. I say may you this year live under the mercies of God. Let the mercies of God take you where your mighty power cannot take you. Let the mercies of God take you where your money cannot take you. Let the mercies of God take you where people cannot take you. I pray this year, let the mercies of God help you to sit with the people that you could never have sat with in the name of Jesus. I pray that the mercies of God will carry you over the seas, over the waters, over the mighty waters. May the mercies of God carry you over. Yani Mungu akuhurumie when you are supposed to perish. May the mercies of God lift you up in the name of Jesus. When you have no way to go, may the mercies of God pick you up and take you to a new level in the name of Jesus. We shall not live by our own strength. We shall live by the mercies of God. I say we shall live by the mercies of God. I say we shall live by the mercies of God. We shall not live by what we are able to do. We shall take advantage of the merciful God that we serve. We shall not live by what only we can do, but we shall take advantage of the merciful God that we serve. Our God is merciful. And I pray today as we leave this house, may you access the mercies of God. Stand up on your feet in the name of Jesus and lift up your hands and say, Lord, have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy, Lord. You are a merciful God. Your mercies endures forever. What I cannot do by my strength, your mercy can do. Have mercy, Lord. Have mercy on me, my God. Have mercy on me, my God. Mahali milango imefungana, Lord, have mercy, ili kwamba milango ikafunguke. Lord, have mercy. Sijui mtu wa kunisaidia, but your mercies are enough, oh God. Sijui ni nani atanipigania, but your mercies are enough, oh God. Oh my Father, my God. Oh my Redeemer and my Father, have mercy on me, my God. Katika kilio changu Bwana, have mercy, have mercy, have mercy on me, my God. Usiniache nife Bwana. Have mercy, Mashakaba. Have mercy on me, my God. Have mercy on me, my God. I need to get to a higher level. Baba yangu hakufika kule, wazazi wangu hawezi nisaidia, but Lord, have mercy on me, my God. Have mercy, have mercy, have mercy on me, my God. Have mercy on me, my God. Have mercy on me, my God. Usiache watu wakauliza, yuko wapi Mungu ninayemtumikia? Baba, usiache watu waulize, yuko wapi Mungu ninayemtumikia? Usiache Bwana waone nikishindwa na maadui zangu, waulize yuko wapi Mungu ninayemtumikia? Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Usiache waovu wanitazame Waulize yuko wapi Mungu wangu. Have mercy, have mercy Lord, have mercy Lord, have mercy Lord, have mercy Lord, have mercy my Father. Usiache watoto wangu wachekelewe, usiache nyumba yangu iangamie, usiache kazi yangu iangamie. Watu wasije wakauliza kwani Mungu wangu alienda wapi? Have mercy Lord, have mercy Lord, have mercy my God, have mercy my Father, have mercy on me my God. Oh Masakatayaba, have mercy, have mercy my God, have mercy, have mercy, have mercy my God, have mercy my Father Lord Jehovah, have mercy on my life, have mercy upon this church, oh God, have mercy upon the people in this church, oh my God, today. Have mercy my God. Bwana, usiache maadui zao waulize yuko wapi Mungu wao. Have mercy my Father Lord Jehovah, washindanie Bwana, warejeshe my God, wainue Bwana, watu wasiulize yuko wapi Mungu tunayemtumikia. Inua jamii zao, inua biashara zao, ponya nyumba zao, ponya miili yao Bwana, watu wasije wakauliza yuko wapi Mungu tunayemtumikia. Have mercy Lord, have mercy Lord, have mercy. Have mercy, Lord. Have mercy, my God. Have mercy, my Father. Have mercy, my God. Twakulilia, Lord, have mercy. Kama yule mama alisema nikifika kwa Yesu nitamulilia mpaka anihurumie. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Have mercy, Jesus. Have mercy on us, my God. Have mercy, my Father. Tumelitangaza jina lako, tumelishuhudia jina lako, tumefanya kazi ya huduma Bwana. Usiache watu waulize yuko wapi Mungu tunayemtumikia. Have mercy, have mercy Lord, have mercy my Father, have mercy on us, oh my God. Yale hatujui Bwana, mahali hatuwezi jisaidia. Lord, I pray, have mercy, have mercy Lord, have mercy on us, have mercy my God, in the name of Jesus. Your mercies are new every morning. Oh Sharima Kantayaba, have mercy my Father, oh Jehovah. Sharima Kantayaba, Yekerera Rosi Kantayaba, in the name of Jesus Christ, oh God. Shekerera Rosia, have mercy on our children, have mercy on this church, have mercy over Nanyuki, Jehovah, have mercy over Kenya, have mercy over our nation, Jehovah. Have mercy, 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 mercy. Have mercy, my Lord. Have mercy, my Father, oh Jehovah. Have mercy, Lord. Have mercy. Have mercy, Lord. Have mercy on us. Everywhere we go, Lord, in everything we do, Lord, have mercy. Bwana, usiache watu wasiokujua wakalidhihaki jina lako kwa sababu yetu. Have mercy on us. Have mercy, Lord. Lift up your hands in the presence of God. Thank you, mighty Father. Thank you, Jesus. Father, I pray today that your mercies will go with us. Surely goodness and the mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord days without an end. Let your mercies be upon us, O God. Let your mercy follow us, O my God. Even where we have failed, even where we have not done what is right, O God, you are still merciful. Even when we are brokenhearted, oh God, you are still merciful. Even when we have gone astray, we lay hold on your mercies, oh God. Even when, God, we are not qualified, we lay hold on your mercies, oh God. Even when we are being looked down upon, we lay hold of your mercies, oh God. Mercy. Na waombea jioni ya leo mnapotoka katika nyumba hii, may you see the mercies of God.
May you access the mercies of God. May you take advantage of the mercies of God. May you take advantage of the mercies of God. I pray for you that have come to this service tonight. May you see the effects of mercies of God upon your life. May you see the effects of God's mercy. May you see the effects, the impact of God's mercies upon your life. That what you could not do, you shall find yourself doing. Where you could not go, you shall find yourself going, not because of your strength, but because our God is merciful. Because our God is merciful. May you see the impact of the mercies of God over your life. Lift up your voice once more and say, God, have mercy. Lift up your voice and say, Lord, have mercy on me. Lord, have mercy on me. Lord, have mercy on me. Lord, have mercy upon my life, to the glory and the honor of your name. I give you praise and I give you glory. In Jesus' precious name, we have prayed and believed. And everybody saying the good, amen and amen and amen.